Mwanamke mmoja mkongwe nchini Israel na mwanaye wameuawa kinyama katika shambulio la kombora la Hezbollah kutoka Lebanon. Kombora la kifaru lilipiga mji wa Kfar Yuval kwenye mpaka wa kaskazini mwa Israel na kuwaua Barak Ayalon mwenye umri wa miaka 45 na mama yake Miri Ayalon mwenye umri wa miaka 76. Awali jeshi la Israel lilisema liliwaua watu wanne wenye silaha waliokuwa wakijaribu kuvuka kutoka Lebanon na kuingia Israel. Tukio hilo lilijiri wakati maafisa wa afya wa Hamas huko Gaza wakisema kuwa watu 125 zaidi wameuawa katika mashambulizi yanayoendelea ya Israel. Hilo linafanya idadi ya vifo katika Gaza tangu Israel ilipoanza mashambulizi ya kulipiza kisasi kwenye ukanda huo kufikia karibu watu 24,000, huku maelfu ya wengine wakiaminika kuuawa chini ya vifusi. Maafisa wa eneo hilo wanasema watoto na wanawake wanachangia takriban theluthi mbili ya waliofariki dunia. Takriban watu 60,000 wamejeruhiwa. Wakati huo huo, msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, John Kirby, alisema kuwa Israel italazimika kuvuka hadi kwenye operesheni za chini chini huko Gaza. Alisema kuwa katika kampeni ya kijeshi mbinu hubadilika kadiri malengo yanavyofikiwa na kwamba Marekani ilitoa msaada katika kubadilishana ujuzi. Israel ilianza kushambulia Gaza baada ya Hamas kushambulia kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba na kuua takribani watu 1300, hasa raia wa kuwachukua mateka 240 zaidi. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.